Himiza watu kukusanyika na kusali. Kuna sala ya mtu binafsi, kuna sala ya kikundi cha watu waliokusanyika. Anasisitiza kwa maneno hayo watu kuwa pamoja na kusali. Tulipo pamoja katika adhimisho la ibada takatifu ya misa, huyo Kristo aliyetamka maneno hayo yupo kati yetu akitusikiliza tunapozungumza naye, iwe ni katika kumwomba, kumtukuza, kumsifu au kumshukuru. Naye anazungumza nasi wakati huo huo kwa njia ya neno lake. Tuifungue mioyo yetu ili kumsikiliza, na yale tunayoyasikiliza atutie nguvu, na hasa katika kipindi hiki tunapojiandaa kwa ajili ya kumpokea Mungu Roho Mtakatifu. Ee Bwana, uyasikilize maombi yetu, ili mabadilishano haya matakatifu ya ukombozi wetu yatuletee msaada kwa maisha ya hapa duniani na kutupatia furaha za milele kwa njia ya Kristo Bwana wetu.